Jambo la kwanza tupasayo kutenda ni kuyasoma maandiko na kuyaishi. Halo? Kwa nini tunapaswa kusoma maandiko na kuyaishi? Maandiko tunaposoma yanatufanya kututenga na dhambi. Haleluya. Mtu anaposoma maandiko, anapoyafahamu maandiko, anapoyaishi maandiko, yanamfanya yamtenge na dhambi. Haleluya. Kitabu cha Zaburi 119 aya 11. Zaburi 119 na ile aya 11 yanatufanya tutenge na dhambi katika maisha yetu tunayoishi. Zaburi 119 aya 11.
Inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Naam, inasema moyoni mwangu na nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda nini? Kwa hiyo kumbe tunaposoma maandiko ili tusije tukamtenda Mungu dhambi.
Dhambi.
Halo? Lakini kwa nini tunasoma maandiko? Ili tutakaswe. Haleluya. Maana neno la Mungu ni kweli na utakaso. Kwa hiyo tunaposoma neno la Mungu ili tutakaswe. Haleluya. Ndio maana ili utakaswe na damu ya Yesu, lazima utakaso unaanzia kwenye neno lake. Haleluya. Hauwezi ukatakaswa na damu kama hujatakaswa na neno la Mungu. Kwa hiyo tunaposoma neno ambayo tupasayo kutenda kwenye maisha ili tupaswe kutakaswa. Kitabu cha Yohana 17:17, kwa sababu ya muda, neno la Mungu linasema uwatakase kwa ile kweli, na neno lako ndio. Kwa hiyo tunaposoma neno la Mungu ili tupate kufanyaje? Kutakaswa. Hayo ndiyo tupasayo kutenda namba moja. Lakini tunaposoma neno la Mungu, kwa nini tusome neno la Mungu? Kwa kuwa neno la Mungu lafaa kwa mafundisho. Haleluya. Maana neno tunaposoma linatufundisha na neno tunaposoma linatuelekeza na neno tunaposoma linatuonya na neno tunaposoma linatuelekeza yatupasayo kutenda kwenye maisha. Timotheo wa pili sura ile ya 3 aya 16, neno la Mwenyezi Mungu linasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadabisha katika haki. Neno la Mungu katika Timotheo wa pili sura ya 3 aya 16, tunaposoma neno hili kwa kuwa lafaa kwa mafundisho, hakuna neno lingine linalofaa kwa mafundisho kama neno la Mungu wetu aliye hai. Kama neno la Mungu wetu aliye hai. Lakini kwa nini tunasoma maandiko? Why tunasoma maandiko? Kwa tunasoma maandiko ili litupatie hekima. Haleluya. Maana neno la Mungu limejaa hekima. Neno la Mungu limejaa maarifa na neno la Mungu lina busara na neno la Mungu ni nyenyekevu na hivyo limejaa hekima na maarifa katika neno la Mungu. Zaburi 19 ile aya 7. Kitabu cha Zaburi sura ya 19 na ile aya ya kwanza, aya ya 7.
Aya 7 inasema, sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi.
Ndio. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi.
Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima.
Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga nini? Kwa hiyo kumbe neno tunaposoma hili linatutia hekima neno, ambapo laiti viongozi wa serikali na viongozi wa dini mbalimbali wangejua hekima pekee inayopatikana kwenye neno, basi maamuzi yao, katiba yao ingekuwa ni neno la Mungu wetu ali hai.
Hekima.
Maana neno limejaa hekima. Neno la Mungu limejaa hekima. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 4 aya 29. Wafalme wa Kwanza sura ya 4 aya 29. Utaona Mfalme Suleimani akijazwa hekima na neno la Mungu wetu wa mbinguni. Aya 29 inasema ndio.
29 nasema, Mungu akampa Sulemani hekima
Mungu akampa Suleimani hekima, ndio,
na akili nyingi sana
na akili nyingi sana na moyo mkuu
na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani.
kama mchanga ulioko pwani. Kwa kuwa neno la Mungu tunaposoma linatujaza hekima, na Sulemani alipoomba akapewa hekima. Ndiyo maana ukirudi sura moja katika sura hiyo, Wafalme wa Kwanza sura ya 3 kuanzia aya ya 16 hadi 28, kuna kisa cha wanawake wawili makahaba ambao walikuwa na watoto, na mmoja mtoto wake akafa, na wakiwa wamelala usiku akamuiba mtoto wa mwenzake, na kesi ikaenda kwa Sulemani. Kwa kuwa Sulemani alikuwa amejazwa hekima na Mungu wetu wa mbinguni, akaamua kesi ya kuwa leteni upanga tukate mtoto mgawane. Habari ya kuwa Uchungu wa mtoto aujawae nani? Hicho kisa utasoma kwa wakati wako. Lakini aya 28 katika kisa hicho inaeleza hivi, Wafalme wa Kwanza sura ya 3 aya 28 inasema, na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyohukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake. Haleluya! Kwa hiyo neno la Mungu lina hekima. Laiti tungejua kwenye maisha yetu, wewe baba wa familia, wewe mama wa familia, ungeweza kutumia neno kuamua katika maamuzi ya familia, maana neno limejaa hekima. Lakini kwa nini tunasoma neno? Ili lituongoze. Haleluya! Ili lituongoze. Ili lituongoze. Zaburi 119 aya 105. Ili lituongoze. Tunaposoma neno ili lituongoze. Zaburi 119 aya 105 ndiyo inasema,
Inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu
naam, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia yangu.
Kwa hiyo neno tunaposoma ili lituongoze, maana kama sisi wa Kristo nuru yetu na njia yetu ni neno la Mungu wetu aliye hai. Lakini kwa nini tunasoma neno? Kwa kuwa neno ni mkombozi. Haleluya! Neno ni mkombozi. Kitabu cha Yohana wa kwanza, sorry, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza aya ya kwanza. Hapo mwanzo palikuweko na nini? Naye neno alikuwa kwa nani? Naye neno alikuwa nani? Ehe. Msomaji endelea.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Ndio.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ndio. Aya 14, aya 14.
Aya ya 14 nasema, naye neno alifanyika mwili
Ndio. Huyu neno ambaye ndio tunapaswa kusoma kwenye maisha akafanyika mwili, ndio akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukauona utukufu wake,
utukufu kama wa mwana pekee
utukufu kama wa mwana pekee ni Yesu Kristo huyu atokaye kwa Baba na amejaa neema na kweli.
atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Haleluya!
Amen.
Kwa tunaposoma neno kwenye maisha, kwa kuwa neno ni ukombozi. Neno linaposema usiibe ili liokoe maisha yako, huenda unapoiba ukapigwa na ukafa. Kwa hiyo neno ni ukombozi kwenye maisha yetu. Haleluya! Kwa tunasoma neno kwa kuwa neno ni ukombozi.